Mnaweza mkaniambia mnakimbia nini na kwa nini mmeingia katika himaya yangu? Mnaweza mkanijibu? Msio na hofu, mpo sehemu salama kabisa, ila msipoongea chochote mnaweza msitoke nje na mkaliona hilo jua. Mnaweza mkaniambia shida ni nini? Hamna mdomo kuzungumza eh? Ongea nyinyi!
Sisi hapa tumetoka na mzigo huko, tumeuokota.
Mmeokota?
Ndio.
Sasa kwa nini mnakimbia?
Tunakimbia, tunakimbia tu.
Msiponiambia ukweli, mnaweza mkaishia humu humu ndani na huko nje hamtaonekana tena. Bora mniambie ukweli, nini kinachowafanya mnakimbia na kwa nini mnabeba mzigo na kwa nini mko mna wasiwasi kama hivi? Niambieni tu ukweli.
Huu mzigo tumeiba.
Mnaiba?
Ndio.
Kwa nini muibe?
Sisi tu ni watoto mtaani, hatuna wazazi.
Kwa hiyo kwa sababu nyinyi ni watoto wa mtaani, mna wazazi, ndio mmeamua kuiba, si ndio?
Hapana.
Eh?
Hapana, ni historia ndefu.
Basi sawa, mnaweza mkakaa. Mnaweza mkanihadisia kipi kinachofanya mpaka mnapelekea mnaiba?
Ilikuwa hivi, baba na mama walipofariki, ndio maisha yetu yakaanza kuwa magumu.
Poleni sana, kwa sababu kila binadamu hilo swala lazima atapitia. Hata mimi mlioniona hapa, pia wazazi sina, sina baba wala sina mama. Kutokana na kero za watu, kutokana na maisha yangu yamekuwa yamebadilika, ndipo mmekuja kuniona nimekaa sehemu kama hii nimetulia. Kuiba sio ndio suluhisho, sawa? Mimi nitaishi na nyinyi kama wadogo zangu, nitawapambania na then tutaangalia mbele maisha yanaendaje. Sawa? Unaitwa nani?
Naitwa Gudi.
Gudi. Wewe?
Naitwa Roma.
Roma. Basi sawa.